30. Nabii Hagai akiitwa kwa utumishi wa Mungu alimwitikia Mungu, na wakati huo ilikuwa ni miaka michache sana baada tu ya Waisraeli kutoka Babeli kurudi nchini kwao Israeli. Baada tu ya kuwa wameachiwa, wamerudi, wamekaa Israeli, wanaabudu, wanasali, lakini kumbe kwa sababu tu ya muda mwingi ambao walikuwa walishaenda huko Babeli, walipoteza mwelekeo, hawakuwa na viwango vya kumheshimu Mungu kama walivyokuwa kabla hawajatekwa kutoka Israeli kwenda Babeli. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kimepungua kidogo, wamesahau, maana walipoenda waliingia kwenye upagani. Wenyewe mnajua wasomaji wa Biblia, baada tu ya kuwa wameenda Babeli, ndipo hapo ambapo kulikuwa na shida na taabu. Akina Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, hao watu wanne, watu maarufu, hao ndio waliendelea kushikilia msimamo wao wa kiroho kati ya watu maelfu. Unaposoma Biblia kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego kwamba waliwahi kusimama wakitetea imani ya kweli, sio kwamba peke yao ndio waliokuwepo, walikuwepo Waisraeli wengi. Santuri na ngoma zilipopigwa walianguka kuabudu sanamu, walipoteza mwelekeo. Sasa Mungu kwa neema akawarudisha baada ya kuwa wamekaa miaka ya kutosha, wamekaa kwenye upagani. Anapowarudisha Israeli, walifika wanaendelea na desturi. Sio kwamba walikuwa hawaabudu, walikuwa wanaabudu, lakini katika viwango vya chini. Walikuwa wamepoteza jambo kubwa, ile heshima, ule msisitizo wa kiroho haukuwa na nguvu kama walivyokuwa mwanzoni. Kwa maana nyingine, walidharau mambo ya ibada, walidharau hekalu, walidharau, hawakuwa na heshima kama ya mwanzo. Kama unanielewa, hebu punga mkono namna hii. Amen. Hawa watu wakiwa wamemwacha Bwana kwa mioyo yao, wanaingia hekaluni, wanaabudu. Naomba niseme mpaka leo tunaweza tukafanana na nyakati zile. Tunapoanza kuingiza kawaida kwenye ibada, tunafanana na Waisraeli ambao walipoteza mwelekeo. Wakati mwingine huwa nawaangalia watu, anatoka nyumbani amenawa, yuko vizuri, amevaa vizuri, anasema anaenda kwenye ibada, lakini anapofika kwenye ibada hata ile heshima inapotea. Unashangaa akiwa kwenye ibada yuko tayari ashughulike na vitu vingine, yuko tayari achati, yuko tayari apoteze mwelekeo, yuko tayari afanye mazungumzo, anafanya kikao kanisani. Inaweza ikafanana na Waisraeli wa wakati huu, walikuwa wanaendelea kusali. Biblia inasema ya kwamba Mungu sasa kwa kinywa cha nabii Hagai, Mungu anamsemesha, anamwambia, waambie wote wenye moyo wa kupenda wapande milimani wakakate miti, walete miti ili tujenge nyumba, nyumba ya Bwana ambayo Bwana ataifurahia. Jamani, Yesu asifiwe. Nabii Hagai akasimama na kuhubiri.
Ni yale mahusiano yetu na Bwana, ili tuondoke kwenye mazoea. Kuna kitu kimepotea, kuna mambo yameharibika. Hebu imarisha mahusiano yako na Bwana ili Bwana afurahie maisha yako, afurahie nyumba yake. Biblia inasema ya kwamba sisi tumekuwa hekalu la Bwana, na yeye atakayeharibu hekalu Bwana atamharibu. Jamani, Yesu asifiwe. Lazima tufike mahali tuwe na heshima, tujue kwa nini tupo, kwa nini tumeacha shughuli, kwa nini tumeketi hapa. Tunaketi ili tumsikie Bwana na kile Bwana anachosema. Wakati mwingine wana washangaa watu wa Mungu wanafika mahali wanapoteza mwelekeo. Anasema ninakwenda kusali, nataka kumsikia Bwana. Mhubiri anaposimama, waimbaji wanapoimba, hasikii, masikio yake hayapo. Hata ungemuuliza wameimba nini, yeye hakusikia, hakuwepo. Mhubiri alihubiri kitu gani? Hakuwepo, hakusikia. Ingawa alitoka nyumbani, anasema naenda kusali, nataka Bwana anibariki. Bwana anakubarikije ikiwa huna masikio? Hebu mshike jirani yako mkono, mtikise tikise, muulize una masikio wewe? Haleluya, haleluya. Ikiwa Bwana hayuko tayari ya kubariki, lazima utengeneze masikio yako vizuri ili usikie, ujue, na kamwe haitatokea Bwana aje asimame hapa tumuone kwa macho kwamba huyo ndiye Bwana anahubiri sasa. Kumbe anawatumia kina Gileadi. Wanapoleta neno la Bwana, Bwana mwenyewe anasema ndani yao. Kama unanielewa, hebu mchapie Yesu makofi. Inawezekana mwingine haelewi, anamsubiri Bwana aje asimame hapa. Naomba nikutaarifu mapema ya kwamba kamwe hutamwona Bwana anasimama hapa akikuletea ujumbe. Sikiliza ya kwamba nabii anasema twende milimani tukate miti, tulete ili tujenge nyumba ya Bwana. Amen. Nasema amen. Haleluya. Nasema haleluya. Amen. Ndugu zangu wapendwa, lazima tujue, usibaki na maelezo ya kukariri. Bwana yuko kazini. Bwana anafanya vitu vikubwa, vitu vya kushangaza, lakini ni pale ambapo una masikio, unaelewa, unafuatilia na unatenda. Na kama hautendi utabaki unaona ni kawaida, lakini ukweli tunapokuja hapa hatuna maigizo, tumemaanisha ili Bwana atende na Bwana na akuinue, Bwana akutie nguvu, ujue jambo hili ni jambo la maana sana. Nimekuwa nikizungumza kwa habari ya utoaji. Watu wengi hawapendi utoaji, na sio ajabu sana ninapoona watu hawapendi utoaji. Ni kanuni ya adui. Adui hapendi. Ukisoma katika Kutoka, Farao anawaambia Waisraeli kwamba mnataka kwenda kumtumikia Bwana, haya nawaruhusu, nendeni watu wazima, lakini vijana na mali leteni niwatunzie. Adui Farao akatamani awatunzie mali, lakini atunze na vijana. Ukweli ni kwamba hata leo adui aitwaye Shetani anaweza kamwacha mtu baada tu ya kuwa amezidiwa na hoja. Hoja za Yesu zinapokuwa zimemzidia, anamwachia mtu, lakini anafuatilia moyo, anautia uzito. Akisikia kutoa anakasirika.
Jirani yako usoni. Angalia tu, mwangalie. Mshike mkono muulize, unakasirishwa unaposikia kutoa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nabii anaambiwa waambie watu wapande milimani walete miti ili tujenge nyumba ya Bwana ambayo Bwana atatukuzwa hapo. Na leo nami nina hoja, nina agenda kwamba twende tukate miti ili tujenge nyumba ya Bwana iliyopo maeneo ya Mwilamvya, ili jina la Bwana litukuzwe hapo. Haleluya!
Sikiliza, kuna mahusiano ya kutoa na maisha ya mtu. Kuna mahusiano kabisa. Nisoma mstari ule wa 9, anasema ya kwamba Waisraeli, anawaambia nabii ya kwamba
Mlijaribu, mlitazamia vingi, lakini vimetokea vichache, na hata hivyo vichache mlipojaribu kuvileta kwangu, nikavipeperusha, nikavitoa. Kwa nini? Kwa sababu mnakuja mnaleta vitu vya ziada. Ndiyo tafsiri yake kwamba ninyi mnakaa mahali pazuri, lakini nyumba yangu imeachwa. Maana yake hamjali, mnadharau nyumba yangu, mnadharau namna ambavyo mngeitengeneza nyumba, mmeiacha. Kila mtu anakimbilia nyumbani kwake, mahali pa
palipotengenezwa vizuri. Sasa nisikilize vizuri, na namaliza hivyo, situmii muda mwingi sana.
Matoleo yana uhusiano na maisha ya mtu. Ndiyo maana anasema mmekuwa na mazoea ya Israeli, mnaleta vitu vya ziada.
Na mpaka leo watu wao wanaletaga change, na ndio maana unashangaa kwenye makanisa yetu, ndio hapo tukimaliza ibada tunapata wateja wa change.
Maana yake Mungu amekuwa wa ziada, wakati yeye ndiye anatawala, anashika maisha yako. Kama sio Bwana, wewe ungekuwa wapi?
Na najaribu kukumbuka. Jamani, Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kama unanielewa, hebu punga mkono namna hii. Chapia Yesu makofi mazuri. Shangilia kabisa. Hata kama naona kuna wengine wamenuna kweli kweli. Lakini iko hivi, sikiliza, najisema mwenyewe. Najaribu kukumbuka. Kama si Bwana leo hii mimi ningeitwa marehemu. Singekuwepo.
Inaweza ikawa ajabu nikiambiwa sasa ni wakati wa kutoa,
alafu nikasirike. Nikimkasirikia anayenitunza, sasa nimepotea. Shika mkono jirani yako, mwambie kama unakasirika umepotea. Mwambie hata hayo ulionayo umejaliwa na Bwana. Haleluya, haleluya.
Lazima uwe na amani, lazima uachilie. Nabarikiwa na ushuhuda wa mama,
anasema mimi nasikia sasa kuachilia moyo tu. Ubarikiwe sana, umegundua siri ya baraka.
Na haiwezekani kwa namna yoyote mtu asiyetoa, mtu wa mkono wa birika hawezi kubarikiwa. Mambo yatakaa vibaya tu. Maana ndiyo maana andiko linasema mlitazamia vingi,
lakini vimetokea vichache. Hata leo tangu umekuwa hujawahi kuendelea,
mchoyo bado maisha yako yako vibaya, ingawa wewe ni mchoyo, inaeleweka.
Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe.
Ijumaa nilisema hakuna anayeweza kuepuka kutoa. Ukiepuka kutoa basi umekwisha, umeharibikiwa. Na kutoa kunasababisha furaha, kunasababisha nderemo na vifijo. Nimeona hapa mlikuwa mnashangilia.
Kuna mtu mmoja alitoa, na alipotoa nderemo zenu zote ni kwa sababu alitoa. Hatuwezi kuimba anameremeta kama hajatoa. Kwa hiyo kutoa kunasababisha furaha, na ndiyo maana hata na wewe hujaambiwa unyanyuke,
ila ulinyanyuka tu.
Vigelegele ulipiga hata kabla hujaambiwa
upige kigelegele.
Kuna aliyetoa. Hata jana tumeserebuka hapa, watu wanacheza, ukimwangalia mtu mpaka unashangaa, anajiachilia kweli kweli. Kwa nini? Kuna aliyetoa. Na wala sio kwamba alitoa tu,
kulikuwa na wali pia nani huko jikoni.
Watu wametoa, wanajua baada ya kuserebuka lazima kuna na wali pia
utapigwa hapo.
Yaani kama wangejua tunaserebuka alafu hakuna wali,
unashangaa mtu anawahi wali mapema. Na ndio maana unashangaa harusi zetu sasa zimekuwa za usiku.
Mtu hatoki mpaka dakika ya mwisho amekoma na wali. Kama angejua haupo,
usingemleta usiku hapo. Yesu asifiwe. Shike mkono jirani yako, muulize unakasirishwa na haleluya.
Ni kwa sababu ana matarajio fulani. Kuna waliotoa. Kutoa ndiyo maisha bora kwa mtu aendaye mbinguni.
Sema amen.
Ndio maana nasema mlitarajia vitu vingi, lakini vimetokea vichache.
Kisoma pale mstari wa kwanza
kabisa, vimeeleza vitu vingi sana kwamba kutoa kunasababisha baraka ya pekee, na hasa matoleo ya kujenga nyumba ya Bwana. Ni matoleo yenye nguvu, ni matoleo yanayosema, ni matoleo yanayoimba, ni matoleo yanayodumu kwa miaka mingi. Maana ukijenga kanisa, kanisa haliwezi
kuisha kwa muda wa miaka 5.
Kanisa lazima litadumu kwa miaka mingi. Hongereni ninyi mliojenga jengo hili, hata kama mwingine hajui, lakini ukweli
Bwana alishaandaa baraka kwa ajili yako. Haleluya.
Jengo hili uwe ulienda ulijenga ukaondoka.
Kuna ndugu yetu mmoja amesema alikuwepo hapo. Kama alitoa mchango, wote wanaokuja hapa, wote wanaobarikiwa, na yeye lazima achukue sehemu yake.
Maana sadaka yake bado inadumu, itaendelea mpaka tutakapoondoa hili jengo. Lakini kabla hatujaondoa, kila anayekuja
atakuwa anaendelea tu kumjazia baraka, anajaza tu, anajaza tu. Jamani, tuendelee kutoa. Haleluya.
Mara nyingi huwa hatuelewi, lakini ukweli unabaki namna hiyo kwamba hata unapotoa,
ni kweli kuna sadaka nyingi zinatolewa. Unaweza ukampatia mtu chakula, atakula, atafurahi, atasema kwa kweli huyu ndugu yuko vizuri sana, Mungu ambariki kabisa. Lakini baada ya muda mchache, baada ya masaa 4, tumbo linamwambia nahitaji tena.
Kwa hiyo kama hatapata, hawezi kuendelea kumtukuza, hawezi kuendelea kumwombea, hawezi kuendelea kumsifia aliyempatia chakula cha jana,
Chakula inaweza ikawa ya muda mfupi kwa wakati fulani, lakini tunapotoa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana, mahali ambapo jina la Bwana litatajwa, ni sadaka ya kudumu, ni sadaka yenye baraka nyingi, ni sadaka yenye mtiririko wa baraka zisizokoma. Mungu na atubariki, amen. Mungu na atubariki, amen. Niombe sasa nikusihi katika mchana huu.